Kauli ya Mwijaku kuonekana ikiwa inazunguka kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na nyumba aliyoijenga. Kuna msemo wako ambao unaosema sana, nimeona watu wengi wakiwa wanauandika sana pale chini. Nataka kujua kwamba kwa nini watu wanautumia sana huo msemo, au wewe nao unahusika kumkandamiza mwamba?
Na mimi si mkandamizi, lakini huo msemo unabeba maana nyingi. Wajivuni, waongo waongo, wajivuni. Kila siku naongea kwa humu kuna wajivuni, waongo waongo. Mjivuni ni yule ambaye kitu anaweka sifuri mbele yani. Kitu sio thamani yake anaweka sifuri mbele. Kwa hiyo mimi nilikuwa naongelea kwenye upande wa magari, kumbe nimewasanua wajivuni wameonekana wapo kila sehemu.
Na ukiwa unasema wajivuni, moja kwa moja mtu anaweza akafikiria mambo mengi sana kwamba ikiwemo labda pengine ni watu wanaojidai fulani hivi. Labda ututafsirie hili neno ili kuondoa utata kwanza kabla tujaanza kuingia in deep kwa ajili ya kuweza kuzungumzia masuala haya mazito.
Wajivuni ni watu ambao wanapenda kutishia watu maisha. Mfano kama sisi ambao tunapambana, unakuta mtu kitu cha kawaida tu, yeye ndo anaona kama yeye ndo mtu wa kwanza kumiliki, yeye ndo anacho, yani watu wengine hutaki kumiliki yani. Yani anatisha watu, huyo ndo mjivuni na muongo muongo. Ndio maana sisi tukasema wajivuni, waongo waongo. Mimi na Isa ndugu yangu ile kazi yetu tunawakamata tu. Kila siku akija na mada hii, sisi tunawakamata tu. Wajivuni, waongo waongo wako wengi sana.
Unafikiri kwa nini watu wameamua kuishi maisha hayo ya ujivuni na uongo uongo ambao mara nyingi umekuwa kueleza sana kwenye baadhi ya posti zako za hapa na pale?
Mimi nahisi haina issue kwa sababu hiyo unatisha watu wasiende mbele, unasababisha watu wasiweze kufanikiwa, unasababisha watu wawe na hofu, yani akiona kitu anaogopa, biashara haziendi, maendeleo pia yanakuwepo hayapo. Kwa hiyo hamna maana yoyote, otherwise tu unakuta mtu hataki wengine wafanikiwe.
Okay. Unafikiri kwa nini wanafanya hivyo kwamba wengine wasifanikiwe? Manufaa ya kufanya hivyo yanasababishwa na nini sana sana kwa haraka haraka? Ukiangalia kwa upande wako, mimi nataka utuambie vizuri kwa kina.
Hamna manufaa yoyote. Yaani hapo mimi nahisi hao ndo wachawi wenyewe hao ambao tunawakataa kila siku, wanaturudisha nyuma. Hamna faida yoyote tajiri. Hamna faida mpaka nauliza kuna sababu gani kitu cha milioni 1 wewe ukasema milioni 20? Kweli? Huo ndo waongo waongo, hiyo haitakiwi kabisa.
Okay. Ukiangalia nyumba ya Mwijaku ambayo ameposti kwenye mitandao ya kijamii, wengi walikuwa wanaamini pengine ile nyumba iko Mbweni, lakini mwenyewe amesema kwamba nyumba ile iko Mbagala. Na maneno haya haya ya ujivuni bado tena yanaendelea kuendelea kuandikwa sana kwenye page. Mimi nataka kwanza tuzungumzie kuhusiana na hii nyumba ya Mwijaku na huu ujivuni ambao umekuwa ukitajwa kwenye comment.
Nyumba ya Mwijaku kama itazidi sana milioni 450.
Kama itazidi sana.
Kama itazidi sana kwa sababu thamani ya nyumba inategemea na location iliyokuwepo. Sawa? Inategemea na expenses za, yani gharama za matengenezo ya sehemu husika. Sawa? Inategemea na miundombinu sehemu ilipo. Kama ukiangalia ile video nyuma kule unaona majirani yenyewe pale bado anajitafuta. Mtu anajitafuta kweli, huwezi kafika bia, haiwezekani. Kuna sehemu ambayo ukisema mtu ametumia bilioni 1 ni sawa sawa. Bei ya tofali au bei ya mchanga ya Mbagala ya au tofali haiwezi kufanana na mtu ambaye ananunua huko Mbweni, Goba, Mbezi Beach. Yani gharama ni tofauti kabisa. Kwa hiyo mimi niliona ule ni ujivuni kwa sababu kwa uhalisia kule huwezi kutengeneza kwa hiyo gharama ambayo amesema yeye, ni kawaida sana na mazingira ni rahisi na eneo kule hauwezi, yani maana yake ile hata nyumba sasa hivi ukitaka kuiuza tena vile vile jinsi ilivyo haifiki hiyo hela aliyosema yeye, labda milioni 800, milioni 700 anaweza akauza kutokana kashatia hela zake.
Unafikiri kwa nini anafanya hivyo? Kwa sababu tulimuona amejenga gorofa, lakini wako baadhi ya watu wakasema hata pale aliponunua ni padogo sana. Na
Kitu cha msingi cha kugundua kwamba tukiachana uongo uongo na ujivuni, gorofa hajawahi kumiliki yeye. Yeye sio wa kwanza. Hapa Dar kuna watu wengi ambao wanamiliki magorofa, wengine hata hawana hata muda wa kusema kwamba ana gorofa. Umenipata? Unaona ni maisha tu ya kawaida. Kuna watu washatengeneza gorofa nyingi, yeye sio mtu wa kwanza. Kwa hiyo haina maana kuongea hivyo bana, hii gorofa nimetengeneza kiasi hiki hiki. Ndio maana watu wanasanua hata kwenye magari. Wewe sio mtu wa kwanza kununua hiyo gari. Kwa nini uje uweze kutuambia bwana, hii gari mimi nimenunua milioni mia ngapi? Zaidi utakupoteza muda. Kwa hiyo ujivuni, uongo uongo, kutisha watu ni vitu vya kawaida. Bei ya tofali ni ile ile, simenti ile ile, bei ya kiwandani. Au kuna tofauti kwamba ikiwa Mbagala nauza laki?
Amesema kuna zinazouzwa 20,000, kuna zinazouzwa 23,000.
Na bei ile ile, bei standard tu ya simenti. Bei ile ile.
Anasema vifaa vimetoka nje ya nchi ikiwemo Dubai.
Hamna, huwezi, yani huwezi kutengeneza nani nyumba Mbagala ukatoa vitu nje ya nchi. Mimi sio sipendi vita, lakini nagusia kwenye uhalisia kwa sababu sipendi uongo uongo. Au mambo ya kawaida tu. Unajua vitu vingine watu hawapendi tu kuongea nakwambia. Ila kuja kwenye uhalisia kuna watu washamiliki hivyo vitu. Unaona tu kawaida. Sasa ukianza kuongea utishe watu ni mambo tu ya kawaida. Na sasa hivi kuna magorofa hadi ya mkopo. Unaenda benki wanakutengenezea gorofa unalipa taratibu au hujui?
Ipo hiyo.
Ipo hiyo. Sasa kama umejengewa je?
Anadai kwamba kwanza, moja ya kitu ambacho nilikuwa nataka nifahamu kutoka kwako, kwa sababu najua una experience kubwa sana na wewe ni mfanyabiashara mkubwa na wa kuaminika, sio wa kitu kimoja. Una vitu vingi sana ambavyo unavicontrol na umeajiri vijana wengi sana wa kutosha. Labda ukiangalia kwa jicho lako la kitaalam la kimjini mjini, uchumi wa Mwijaku sana sana unasababishwa na nini? Kwa sababu anadai kwamba ana makampuni ya kutosha, kwa hiyo yanamwezesha kufanya hayo yote.
Kwa jicho la haraka haraka, yeye anaishi kwa ajili ya matangazo. Kwa sababu hakuna hata kazi inayokufanya utengeneze gorofa la bilioni 1. Sawa? Kazi exact ni ipi? Ameajiriwa kwenye nini? Maana kupo hivyo kama labda let's say uandishi wa habari, maana waandishi wa habari hata wewe mwenyewe ungekuwa na gorofa sasa hivi. Ni ngumu, lakini sasa unafanya matangazo yapi? Kuna watu washaanza kufanya matangazo zaidi yake makubwa na makampuni makubwa. Hakuna mtu alikuja akasema mimi na magorofa zaidi ya hii. Umenipata eh? Mwisho wa siku watu waanze kufuatilia, ikawa kipengele tajiri. Waanze kufuatilia ikawa changamoto. Kwa hiyo sio jambo zuri kugusia huko kwa sababu una kazi ipi rasmi ya kufanya wewe unafanya kitu fulani. Sio issue za kugusia sana, lakini kitu cha msingi ujivuni, uongo uongo tunaukomesha tajiri.
Unaokomesha. Lakini kwa haraka haraka kwa vijana ambao wanatazama hapa, unawashaurije Mjomba Mbega? Kwa sababu mimi najua watu wengi wanakuamini kulingana na matamko yako mitandaoni, ustaarabu wako, kuna fungu kubwa umewekwa sana, fungu jema. Unawaambiaje sasa vijana Gen Z ambao wanatazama hapa? Kwa sababu wako ambao watatamani kuingia katika vishawishi ambavyo pengine unaweza ukafanya ambao hayafai ili kuweza kupata magorofa kama haya ambayo yanasifiwa ni mabilioni ya fedha.
Mimi kitu ambayo nasanua Gen Z, kuna tofauti kuwa na hela na umaarufu. Kuna watu wanajua mtu akiwa maarufu ni ana hela. Kuna utofauti kuwa na pesa na umaarufu. Iko yani ika akilini kwanza. Yaani ukimwona mtu maarufu labda ana followers wengi sio kama ana hela. Inawezekana wewe una afadhali. Kwa hiyo unaweza ukainuka, na umaarufu ni kufanya kitu, kujitafuta tu. Hata unaweza kuanzia leo ukaanza kutengeneza promo, lakini usitegemee baada labda mwezi utakuwa hivyo, hapana. Unaweza ukafanya hiko kitu baada ya miaka 5 6 ndio unajulikana. Kwa hiyo ukitengeneza strategy zako, unafika kutengeneza standard zako, unafika kuwa kama mtu fulani. Kitu na kusi umaarufu na pesa ni yani kulia na kushoto, sio kitu kimoja.
Okay, hapo hapo mwanao wa karibu sana, mshikaji wako wa dhati, Dotto Magari, ameelezwa kwamba ana nidhamu chafu ya fedha, anatembea na zaidi ya milioni 3 kwa siku, kwamba ni kama ana ushamba katika hilo. Wewe unaamini haya maneno?
Hamna ushamba kwenye pesa. Yeye ni matumizi yake. Dotto sio mtu wa benki. Na nyinyi mnasema hajasoma. Hela hizo akaweke kwenye akaunti kweli na kwa changamoto, kwa sababu kwenye kutuma tu pesa watu wanamsaidia. Milioni 4 yake na kuweka sehemu sasa itaonekana kwamba ameibiwa, labda ajifunze, lakini yule ndo maisha yake. Umenipata eh? Mnasema hajasoma. Na yeye kila siku anawaambia wasome wasome, waanze kumwambia milioni 7 8 yake kwenye akaunti anaweza. Ndio maana hela zake zote ananunua gari. Unamwona kila siku ananunua gari. Leo baki anaweka kwa biashara nyingine anatembea nazo. Akipata nyingine anaongeza na invest. Ni ndo heri. Unaona account, kuweka kwenye account pesa ni safe tu, kwa sababu kuna mambo ya security, hofu na mambo mengine, watu wanaweza wakakufanyia ubaya, lakini mjomba Dotto akipata hela ananunua gari. Mambo ya benki yule hajui jamani, hela yenyewe tunamsaidia kutuma, hajasoma, sasa mnafanyaje? Na yule ndio mjomba wangu.
Lakini hapo hapo ukiangalia kati ya Mwijaku na Dotto, nani ambaye anamzidi mwenzie kipato?
Kwenye kuingiza, kuna msemo mmoja unasema, kama methali sikumbuki vizuri, nasema bora 10 nenda rudi kuliko 10 ukakosa moja kwa moja. Mimi kwa experience yangu, Dotto anapata kipato kikubwa. Mwijaku kamzidi tu Maarifa yani. Yaani Doto hajasoma ila maarifa Mwijaku kamzidi. Ila kwenye kipato Doto anapata kingi kwa sababu anaokota okota, na unakuta deals zingine anafanya wote. Usionaga deals nyingi anafanya yeye na Mwijaku. Kwa hiyo unakuta tu ni maarifa ya kujiongeza. Kwa hiyo unataka useme mjomba Doto hadi sasa hivi nyumba hana, lakini haposti, ashaona kashatoka kwenye hizo stage. Magari si yale unaona kila siku anatembelea.
Sasa labda kwa hii mitafaruku ambayo inaendelea mitandaoni, hususan kwa nyinyi ambao watu mnadili na kuuza magari kama hivi kwa kuaminika. Mtu anatoka anasema kwamba huyu magari yake yamepata ajali na anatengeneza magari yake sijui 1 2 3, anajenga nyumba za bei rahisi, anawapiga watu. Vitu kama hivi unavionaje kwa upande wako?
Sio kweli, kwa sababu gari sisi tunatoa Japan, tunatoa nje, tunaagizisha. Sisi tuna kiwanda cha kupiga rangi. Kuna mtu anapiga rangi hapa, hata tujui rangi inapigwaje. Sisi gari zinatoka nje zinakuja, tunafanya mishe zetu, tunafanya kitu fulani. Hakuna mtu anayechukua gari hapa sijui aliharibika. Aliharibika iko wapi? Nani anauza gari ambazo zimeharibika, zimetokea nje, zimekuja hapa, zinahitaji usajili? Kwa sababu gari yoyote ikija kuna kitu kinaitwa TBS kabla kufanya registration, lazima iende iangaliwe. Kwa hiyo hakuna gari ambayo imeharibika au imepitia changamoto yoyote au ni maneno tu ya watu ya wajivuni jivuni. Sisi tunauza gari nzuri. Kwa hiyo ndio hivyo, kwenye kuataki unakuta anatafuta engo hiyo. Ila si gari zetu zimenyoka au kuna mteja alikuja sasa si gari zetu na vipengele. Hamna, lakini kwenye swala la nyumba sio sisi tu, watu wote wanabisha. Basi tutoe sisi ambao tunaobisha, ukiacha utakuta wimbi kubwa la watu linafanyaje, linabisha. Lakini sisi kwenye magari huku kuna mtu amekuja hapa akasema bwana hii gari zimepigwa rangi, unakuta hakuna, wote wale kuja gari wanasema zimenyoka tajiri. Ndio maana sisi tulipokuwepo sasa hivi kutoka tunafanya biashara nyingi tunakandamiza waongo waongo, gari zimenyoka tajiri. Hamna mtu anapiga rangi hapa, hata tujui zinapigwaje rangi.
Okay, Mbega, tuache kwa kutumalizia kitu hichi. Kati ya nyumba na gari kipi muhimu?
Kati ya
Nyumba na gari.
gari muhimu. Gari muhimu kwa sababu gari na kwa sasa hivi na kufanya uingie kwenye deals, hela yako imekaa sehemu salama, unaaminika haraka. Wewe una nyumba Tegeta, unakutana na mtu Kariakoo, utaweza kumwambia mimi nina nyumba Tegeta? Huwezi. Lakini gari unaweza kumwambia bwana hii hapo tajiri. Sehemu yoyote ukitaka hela hivi. Ukitaka kwenda kuoa ukweni unaenda na chuma. Huwezi kumwambia mimi na nyumba iko Dar es Salaam, watu hawakuelewi, wanataka kuona kitu ambacho kinaonekana kwa wakati ule. Kwa hiyo gari ni bora, nyumba unatengeneza mtoto. Bado nyumba sasa hivi jamani sio issue hivyo.
Kwani lazima uende ukweni na gari?
Gari muhimu sasa hivi.
Kuna faida gani za kwenda na gari ukweni? Hebu tufafanulie hapo taratibu. Tufafanulie bwana, sisi tuliona ulienda Moshi na msururu wa magari. Ndio tunataka tuambie, ndio itakuwa kwa vile.
Lazima utishe watu bwana jamani. Yaani kuna sehemu wewe mwenyewe ulivyo unajua, kuna sehemu unajua kabisa hapa bila mazingira fulani huwezi kupata mwanamke. Unakuta mwanamke kama ukweni uaminishe kwamba wewe sio mwongo mwongo, sio mjivuni. Ndio maana mimi nilienda na msururu. Mimi ukweni mara kwanza nilienda na gari karibia 20. Unaona, tukakaa hadi jioni tukaondoka. Umeona, gari zilikuwa nyingi sana. Kwa hiyo vijana nunueni magari ndio ukweni. Hata wanawake wenyewe sasa hivi wanapenda magari. Oh, unapiga pikipiki kila siku kweli?
Vipato. Vipato Mbega. Mbega vipato changamoto. Vipato changamoto.
Hamna, vipato vya kawaida tu kwa sababu mambo yanabadilika na mipango yanabadilika. Cha kwanza uwe na gari, kipato kitafata tu.
Okay, lakini hapo hapo unasema kwamba ulienda Moshi hukulala. Ni kwamba hairuhusiwi kulala ukweni au?
Ukweni huwezi kulala wala kuishi. Yaani mwanaume huwezi kulala ukweni bwana. Ukweni unafanya nini?
Hata pakiwa na sherehe.
Kule Nini?
Hata pakiwa na sherehe.
Yaani unatakiwa ukimaliza sherehe muda wote chimba, potea kabisa.
Kwa nini unasema hivyo?
Ukweni hutakiwi kulala kama unajua maisha jinsi yalivyo. Wewe utaendaje? Utaenda kulala ukweni? Kule unaonekana wewe ndo baba umefika tena, watu wakutafutie shuka. Sio sawa. Hivi wewe hapo sasa hivi mwanao amekuwa, unaweza kuruhusu mwanaume wake aje kulala nyumbani pale?
Kuna zile moment zinatokea, labda kuna sherehe, labda sehemu ukweni ni mbali.
Unatakiwa ukimaliza.
Kwa hiyo unataka ukalale hotelini au inakuwaje? Hebu tuelimishe hapo.
Yaani ukimaliza uchimba tu kokote, lakini usionekane kabisa ukweni umelala mpaka asubuhi. Kweli jamani? Hiyo haitakiwi. Hiyo unashusha viwango. Yaani ukweni hutakiwi kabisa. Unatakiwa uende umemaliza, maliza vitu vyako ulivyofanya, unaondoka.
Sasa mtu kama ana uwezo wa kulala hotelini inakuwaje?
Hapo sasa kwa nini unaenda kuoa?
Hebu tuashumu labda wewe umeenda Moshi, sawa? Labda Kibosho kule.
Ukweni labda kwenye sherehe, ina maana hutaweza kulala kabisa, kuhofia kwamba kwa nini unasema unahofia kulala ukweni?
Yaani mimi ukweni huwezi kulala. Yaani ukweni utakuwa umejitoa vyeo vyote, kwa sababu ukweni unatakiwa uende pale kama kule Moshi wanakunywa mbega, wanakunywa bia, unaambia sasa hebu iteni kreti hapo, nawaekea pale, wanakunywa vyombo hata saa 4 usiku, naambia jamani mimi nilikuwepo, unaingia mfukoni, unagawa ulichokuwa nacho, unapotea. Hiyo ndio heshima watabaki kukuhadisia wewe. Lakini ukishatoka pale watu wameelewa, naambia bwana mama mkwe nipe shuka. Hiyo haijakaa sawa hiyo bwana, haijakaa sawa.
Sasa unatuaminisha vipi sasa? Na hiyo kanuni nani amekupa?
Sisi tunapambana. Bila hivyo yani mke hapo utaweza kukaa naye, mwisho wa siku ndo anakuja hayo mtu na unaibiwa mwanamke na kwa changamoto.
Okay. Je, mwanamke pia anatakiwa kupikia chakula kila siku nyumbani kwako?
Wapi? Mwanamke unajua sio mtumwa wala sio mfanyakazi. Kitu ambacho kijua yule ni mpenzi wako, mmekutana na inabidi muendeshe mapenzi na familia muikuze. Lakini kuna mtu mwingine anajua mwanamke yani yeye ndo kama kaja kumfanyia kazi pale. Haumpi time. Wewe ukiamka asubuhi kazini, ukirudi ataka nguo zimenyosha kila siku, yani siku 365, basi hata umfanyie fair siku moja umtoe hivi na hivi, haupo hivi na hivi, haumfanyii chochote. Wewe unataka kufulia. Maisha ya kizamani. Nataka mwanamke siku moja nyingine naambia mke wangu leo usipike tutoke hivi na uja. Unajua kuna watu mtu anafikiri akioa mwanamke ameoa mfanyakazi. Mambo hayo ndo kwa Wachaga uyapate. Kila siku naongea kama una sababu zozote za msingi usioe Mchaga. Mchaga ujue uwezi. Yaani ukitaka zile sijui kupikia kufanyaje kwa Mchaga ujue umepoteza hiyo. Hawataki hayo mambo. Wale wako very smart.
Na kwa nini hawataki? Na kwa nini hawataki?
Wale wanajua misimamo ya maisha na kutafuta hela. Kwa hiyo wewe ukitaka mwanamke design hiyo, vuka maji Zanzibar, nenda Tanga utawapata. Kwa sababu wale wako kwa ajili ya kumhudumia mwanaume. Kule mambo hayo hamna. Kwa hiyo mwanamke ukioa mwanamke mpende, mpe time na yeye aenjoy. Bila hivyo atagafilika, utasikia mtu kaja kupita naye. Utaanza kulialia kama ndugu zetu analialia kila siku.
Wajivuni.
Wajivuni waongo waongo. Leo tumewakamata.
Okay, sasa kwa kumalizia tu, kuna jeti yao moja inaonekana kwamba nao pia ina 800,000 tajiri.
Yule ndugu yangu, Nifa yule ndugu yangu sana. Watu hawajui tu. Yule ndugu yangu sana, tunajuana vizuri kwenye mambo mengi. Kwa hiyo hata kama amesema amenunua milioni 700, lakini 800,000 amerudisha pale pale kwa heshima. Naona kwenye ile bei akaandika kwa heshima sana. Nikaona basi huyu kwa sababu ni familia, acha tumheshimu. Lakini angekuwa labda mjivuni kweli kweli, tungekuja tungemuonyesha jamani.
Watu wanadai labda kipo kinachoendelea, ndio maana amemkaushia kumuumbua huyo.
Hamna.
Maana hukawii.
Hamna, yani angekuwa mtu mwingine manake tungemletea kama ile na tungemwambia bwana hii hapa.